Niko poa ndugu yangu.
Uko fresh?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu. Mungu ni mkubwa. Leo hii nina furaha, nimeanza ligi upya.
Maneno ya kina Kizinga wanasema kwamba mmeshinda lakini hamna furaha kwa sababu striker hajatupia.
Atajua yeye, mbona yeye striker wao jana alikuwa mbangala mbangala mbangala, leo hii striker yangu mimi kaonesha. We Dumba tumpe muda, Dumba tumpe muda. Dumbia ana kitu kaka, ana kitu, ana kitu. Utake ana kitu, usitake ana kitu kaka, ni swala la muda. Nadhani leo umeona ameattempt mara ngapi pale golini, amekosa magoli mara ngapi Dumbia tumepata striker wa maana kaka. Utaki ni wewe, lakini sisi tunakwambia wana Simba tumepata striker wa maana. Ni swala la muda. Ndio kwanza mechi yake ya kwanza, mimi namhesabia hii ndio ya kwanza, nampa tano, nampa tano. Hapo sasa ndio utapokuja kumsemea Dumbia mpaka uchanganyikiwe ndugu yangu.
Kumbe mmevurugwa na zile ambazo alikuwa anagongesha mwamba.
Kaka, kwa sababu hata hiyo yenyewe watu wakutegemea kama atagongesha, kwani uongo? Watu walikuwa tayari washaanza kumsema oh, Dumbia hivi na hivi, Dumbia vile na vile, lakini leo hii kaonesha kweli anaweza. Na ni swala la muda tu, mimi nakwambia ni swala la muda. Dumbia mtakuja mtamuelewa. Wale wote walikuwa wanamsema oh, Dumbia mbaya, watakuja kumuomba msamaha. Dumbia na kitu. Hiyo ndo namba 9 halali, namba 9 ambayo imenyoka, namba 9 ambayo anaweza akatuletea kombe pale Simba.
Tuanze kuizungumzia performance ya timu mzima, mechi ya kwanza ya ligi kuu unaweza kuizungumziaje?
Kaka, kwanza nataka niseme kitu kimoja. Leo hii timu yangu imefanya vizuri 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 vizuri, kwa sababu ndo kwanza mechi ya kwanza, mechi ilikuwa tough, lakini muunganiko wake ni mkubwa sana. Nadhani leo hii umeona Dumbia hajaingia, lakini Tule kaingia kashinda. Kipindi cha pili katoka sabu nani Dumbia kaingia Mpanzu, Mpanzu kaingia kakafunga goli. Nadhani umeona muunganiko ulivyokuwa mkubwa. Mimi rai yangu nataka niseme kama leo hii timu yetu leo hii ndo kwanza mechi ya kwanza imepata muunganiko mkubwa kama huu, basi hata sisi mashabiki na viongozi sasa hivi tukae kitu hichi basi. Yaani tu nikwambie kama timu leo hii imetupa matokeo mazuri kiasi hichi, kila mtu atoka hapa anaongea oh, Simba nzuri, Simba imefanya hivi, basi na sisi mashabiki tuwe kitu hichi na uongozi tuwe kitu hichi. Kaka, Instagram sio sehemu ya kuchambiana umbea. Tunajuana sisi, tuitane chumbani tuzungumze, kila kitu kitaenda sawa. Kaka, tukizungumza lugha moja wote, nisikie, tukizungumza lugha moja, iwe shabiki, iwe mchezaji, iwe kiongozi, kaka, sisi hakuna kutuzuia.
Ndio maana wanasema Simba eti mashabiki nyinyi saizi mmegawanyika, wengi wenu ni machawa.
Siwezi kumsemea nafsi ya mtu. Ndio maana nimesema mimi, kwa mfano mimi najizungumzia, mimi sina upande wa mtu. Cha kwanza, sina upande wa mtu. Hajaniita mtu Simba, nimekuja mwenyewe, nasherehekea mwenyewe, hapa natoa pumzi zangu, koo langu linakauka, mimi mwenyewe, hakuna mtu alioniita. Kilichobaki, kwa sababu mimi shabiki ambaye na influence labda na watu wengi, basi tuache haya maneno. Hayajengi, sio hayajengi. Kilichobaki sasa hivi ni kuwapa morali wachezaji wetu. Kilichobaki sasa hivi ni kuifanya timu yetu iwe kitu hichi kimoja, tupate matokeo. Maneno maneno hayajengi. Kaka, leo hii Simba imecheza vizuri, ukimuuliza kila mwana Simba ataisifia. Sasa anaisifiaje kama sisi wenyewe tuna madhaifu madhaifu? Yale madhaifu yetu tuyamalize, tuongee lugha hii lugha hii, shabiki huyu aongee lugha moja, shabiki. Kwani wenzetu hawagombani? Labda nikupe mfano hai. Kwani wenzetu hawagombani? Lakini hizi drama za kiduanzi unazisikia? Wanazungumza chumbani. Instagram huku sio sehemu ya haya mambo. Uwe tunaharibu tasnia kwa sababu sasa hivi kila mtu ana smartphone. Mtu mwingine anaona kumbe hawa wanagombana, hata timu gani? Tunapoteza mvuto sisi wenyewe, tunapoteza mvuto bila sababu za msingi. Akati inawezekana tu jambo tukayamaliza, tukaongea, baada ya hapo tuendelee kusupport timu yetu. Kila mtu ameletwa kwa nembo hii, sio kwa nembo hii, sio kwa nembo hii, sio kwa nembo hii, ni nembo hii. Wote hapa tumeungana kwa nembo hii, basi tuipambanie nembo hii kwa hali na mali, na inawezekana ndugu mwandishi.
Kwa sababu haya maneno Dumbi anayaona, mnamtoa kwenye njia.
Ndio maana nikakwambiaje, sawa. Kwa hichi kiwango kinachoonesha Simba Sport Club. Leo hii Simba Sport Club hatutegemei labda forward ndo afunge. Leo hii kafunga beki. Sikafunga beki lakini yule. Maana hapo maana ni timu ina muunganiko. Maana sawa muunganiko na sisi tuendeshe na sisi mashabiki na viongozi. Muunganiko, tuzungumze lugha moja. Kaka, tutapata matokeo, tutapata matokeo na tutafurahi na tutanyanyua makombe. Inawezekana.
Umeziona Hukumu ambazo zinatolewa na video support, kadi nyekundu. Unaweza kuzungumziaje uwepo wa video support katika ligi yetu?
Mimi si kwa sababu ndo kwanza jipya, nikianza kulitia dosari mapema nitakosea. Mimi acha niseme tu ni swala muda, tusubiri tuone kama itafaa basi yaani itaonekana, kwa sababu ni vitu vya kideo, itaonekana. Lakini kama haitofaa it means itabidi wabadilishe mfumo. Siwezi kulaumu sasa hivi kwa sababu kuna siku inaweza ikaja ikanisaidia mimi. Sio, unaelewa? Kuna siku ambayo ila jina inaweza ikaja ikanisaidia, lakini kwa sasa hivi acha nichunge maneno kidogo, nisipitilize mipaka. Ile ni jambo la kiserikali, basi tuliache kwanza na tulipe muda.
Kimichezo.
Umeona siku ya jana katika mechi ambayo imechezwa na mtani wako, umeliona striker Shalulile ambaye nyie mlikuwa mnazungumza sana kuhusu Shalulile. Striker wao amefunga, wa kwenu hajafunga.
Hivi najua bwana, najua sitaki kumfedhehesha, ila wakikaa vizuri, unajua ukikaa vizuri ukimwangalia Shalulile ukiwa serious unasema pale hamna mchezaji. Hamna mchezaji kaka. Bila lile goli la kudumba dumba lile, yule asingefunga leo. Kaka kakosa mara ngapi? Unapotaka kumzungumzia mchezaji wa maana, wewe unapata attempt za hapa na hapa unakosa. Unataka kumzungumziaje huyo mchezaji wa namna hiyo? Subiri, swala muda, wenyewe watakuja kusema kwamba yule mchezaji wamepigwa.
Hata mikimbio huyo
mzee yule wewe anakimbia miguu kama amefunga chuma chini bwana wewe, mbona unakuwa kama kamkumbe kamkumbe? Angalia pale striker wa boli anavyokimbia kama snake in the cobra, Dumbia. Unataka kuniambia mimi Shalulile ndugu yangu? Mtu anakimbia kama na nini? Mtu hapa na hapa anapigwa kupiga chenga. Kaka, relax. Ni swala la muda. Nishakwambia ni swala la muda. Mule hakuna mchezaji. Utaki hakuna, usitaki hakuna. Mkitaka kunipiga njoeni, lakini pale wenyewe mtakubali kama pale sisi tumepigwa.
Ukijaribu kucompare performance ya Yanga jana na performance ya kwenu nyinyi leo, unaweza kutoa max ngapi kwa ngapi na kwa sababu gani utoe max hizo?
Sasa nikupe kitu kimoja. By fact tuzungumzie mpira sio ushabiki. Iko hivi. Sisi last time tulizungumza kwake, mashabiki wa Simba tulitoana mchezoni. So naelewa mtu alizungumza hili na yule alizungumza hili, lakini leo hii nadhani umeona performance kubwa sana. Yaani performance kubwa sana ambayo imefanyika kwa wachezaji wangu. Mimi leo hii naipa Simba 10 over 10. 10 over 10 na nimepata matokeo ambayo kwangu mimi yamenifurahisha. Ndio kwanza tumeanza upya. Kaka, kombe nalibeba, mtake NBC nitalibeba, msitake nitalibeba. Na huko kimataifa kwa hii kwa hii kwa huu kwa yani kwa unanitoa mchezoni, unanitoa mchezoni. Yani unanitoa mchezoni. Nakwambia sawa original. Nakwambiaje huku tunapoelekea kwa kikosi nilichokuwa nacho kaka, usishangae nikakuletea kombe la kimataifa. Na sitaki ubishe, ishi humo, nitakuletea kombe la kimataifa. Ila kabla yote jamani, tupate dakika mbili za kumwombea golikipa wangu. Amepata injury, hatujajua kama ni injury ambayo ni kubwa au ni ndogo, ila kwa kuiona itakuwa ni kubwa na ndio maana akatoka. Ila naomba kwa Mwenyezi Mungu amjalie golikipa wangu isiwe injury kubwa, kwa sababu bado tunamtegemea, ni golikipa ambaye anaweza na anaweza tena. Tupige kula moja juu. Moja tu, nausiwa. Nausiwa jamani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ee Mungu, naomba umjalie golikipa wangu alikave arudi. Bado tunamtegemea sisi wana Simba.
Tumalize na hapo, usiompenda kaja.
Usiompenda kaja ni yupi ambaye Sasa Master Key unamzungumzia mzee?
Master Key. Key naye mzee?
Mzee ana miaka mingapi Master Key kakaangu? Yaani leo hii subiri, hatutaki kubeza. Yaani leo hii unamwacha mtoto mwenye miaka 20 unaenda kumkumbatia mzee, wewe uko sawa sawa kweli? Yaani hata sisi wana Simba tungeandamana. Yaani tupate mtu kama Okello. Mnamwacha Okello, umeenda kumkumbatia yule mzee ambaye ameshindwa mechi ligi kibao, amefukuzwa huko huko, ameambiwa wewe dumpling. Mnakuja mnamkumbatia, mnalipisha watu 2000 2000 bila sababu za msingi. Kaka, mule hamna mchezaji.
Huyu Master Key?
Master Key wewe umemuona mara mwisho kucheza lini? Wewe ulimuona lini mara mwisho? Kaka, mpira unabadilika badilika huu. Mpira una danki dunking. Swala la muda, subiri. Ndio maana kwamba sisi wana Simba tungepata mtu kama Okello. Wala sizungumzi kwa kupepesa pepesa, mimi ndio wa kwanza kuanzisha maandamano. Yaani unamwacha Okello, unatuletea sisi mzee for which reason? Namba ya Okello ni ndogo lakini ina mantiki. Labda nikupe. Okello kaja dirisha dogo, uongo. Okello anaondoka amewapa nini kombe la nini? Okello bado kidogo angekuwa nani? Top nani?
Sasa kaka, wewe uone hapo assist Okelo, yule mtoto alikuwa na balaa, yule mtoto sisi wana Simba sio nasema yule mchezaji.
Kwa mlikuwa mnashinda kusema tu.
Tunasemaje wewe? Sasa hivi kaondoka, tunamwagia maua yake aende nayo huko mbele ya safari. Lakini kitaalamu kabisa yule mtoto na huyu vitu viwili tofauti kaka. Sitaki kuwa msemaji wao na wala hayanihusu, ila nasemaje, waendelee kukusanya kikundi cha wazee. Pale ni kikundi cha wazee, mara ukimwangalia Shaulile mzee, yule Aziz Ki mzee, si ukimwangalia yule Arafati baba mpaka ukimwangalia umu, ule nangu si nangu umu, ukiangalia mpaka nywele inapapuka. Kaka mule hamna wachezaji. Angalia wachezaji wa Simba Sport Club kaka, vijana wadogo, unapomwangalia Dumbia mpaka mwenyewe unafurahi, unasema huyu mtoto huyu anaweza akanitafutia hata magoli 10. Dumbia huyo kaka.
Tumezungumza mengi, lolote la kumalizia kwa mashabiki wengine wa Simba?
Mashabiki wa Simba, kitu pekee ambacho mimi naweza nikasema kama shabiki mwenzao, sio mkubwa, ni mdogo wa umri, ni mdogo wa kila kitu. Kilichobaki sasa hivi ni kuwa wamoja. Tuache haya malumbano, hayajengi, ni yanaharibu, yanaharibu, yanaharibu tasnia nzima ya mpira. Leo hii mtu mwingine kwamba mimi, yani mtu mwingine kujisifia Simba anaogopa. Unajua kwa nini? Hivi vitu vinavyoendelea, vitu ambavyo havijengi. Na ndio maana nimekwambiaje, Instagram, Facebook sio sehemu ya kupelekeana maneno. Sisi wote tunajuana hapa. Yaani kama nyewe waandishi mnajuana. Sisi wote najua yule Muktari, najua nikimpigia napata namba Muktari, bwana njoo, we njoo njoo. Changamoto nini? Uongozi wangu pia nao wakae wa kutulia. Wanatuvuruga huku katikati. Ndio maana haya mambo yanatokea kwa sababu ya hao mataikuni. Siku zote kwenye nyumba, sawa, kuna mama na baba. Wale watu wakishindwa kuelewana, trust me kaka, huku nyie chini mshindwa kuelewana, ndio haya yanatokea. Sasa sisi sasa kwa umoja wetu tukae kwa pamoja, uongozi wao ukijua kwamba mbona mashabiki wameweza kukaa kwa pamoja, sisi ni nani? Nao pia wakae kwa pamoja. Sisi tunachotaka sisi ni makombe, tunachotaka sisi furaha. Kaka, tumepoteza heshima yetu kwa muda mrefu. Leo hii ukizungumzia Simba ina mwaka wa 5, si mwaka ngapi, hatuna kombe kaka. Tuna makombe madogo madogo tu haya. Wewe nauma.
Tunaumia sana.
Tunaumia kaka, sometimes tunaongea kwa sababu hatuna jinsi, kwa sababu tunaongea kwa sababu ndio hivyo, inabidi tuongee tu. Ila inatakiwa kifike kipindi hivi vitu tuviache, tu support timu yetu. Tunachotaka sasa hivi heshima, heshima ambayo imepotea kwa muda mrefu. Tunarudishaje heshima kwa staili hii? Huyu yuko huku, yule yuko huku, huyu mzuri, yule mbaya. Ya nini? Ya kazi gani? Inajenga nini? Sisi wote tumeletwa na hii nembo. Sio watu, hao watu watatoka wote. Hii nembo ndio imetuweka sisi hapa. Hii kaka, hamna nyingine. Hivi kipindi tuungane, tuungane. Tuungane tukiwa kitu kimoja kaka, kila kitu kinawezekana. Hii chumvi watu wasema wote chumvi. Hii maji ile maji. Lakini hii chumvi mwenyewe akwambia hii maji. Huu mkojo unajenga nini hapo? Tuache hayo mambo jamani. Mimi ombi langu, mimi bado mdogo na ni mgeni kwenye haya mambo. Ila tuache haya mambo, hatujengi. Furaha tutazizi, yani tukiendelea hivi tutaendelea. Tutasikia haya makombe kwenye TV mpaka tunakufa, utasikia tu Simba mwaka 8, Simba mwaka 9, Simba mwaka 10. Tukiendelea hivi hivi utasikia tu mwaka 8, mwaka 9 mpaka tunastaafu. Mimi nakwambia, kwa sababu mpira una muda, muda wake ndio huu. Tunaweza sisi kuungama kwa sababu sisi ni vijana. Kuna mimi nikitoka, kuna mwingine anakuja, kuna mwingine anatamani kuwa kama mimi. Maana mimi umri wangu unavyozidi kwenda, siwezi kupiga hizi panchi. Maana nitampisha mtoto na mtoto naye akija, wasema wewe sio ulikuwa wewe na wewe utaendesha yale yale. Sasa tutakuwa tunajenga tunabomoa.
Mimi nikushukuru sana.
Nashukuru.